Sikia haya ambayo yanaendelea kwenye masumbwi kuhusiana na Tony Rashid.
Pambano limetangazwa, jaji wa Kenya amempa Tony Rashid, huyo jaji wa South Africa amempa South Africa, jaji wa mwisho ambaye ni John Chagu amempa Tony, lakini baadaye katika scorecard kule ndio kumeonekana kuna utata, marks za Tony zikajazwa mbele ya Sabelo na Sabelo, ndio kitu kilichotokea. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kuna haja ya kwenda kutazama upya zaidi ya kurekebisha zile scorecard, akapelekewa yule mzee ili aweke mambo sawa.
Mkanda nyie amrudishi.
Turudishe kwa nani wakati mkanda ni wetu na tumetangazwa juu pale na video zipo.
Sasa tusikie ufafanuzi kutoka kwa Rais wa Kamisheni ya Ngumi Tanzania, Chaurembo Palasa, atuambie kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea. Tusikize ufafanuzi huu hapa juu ya hilo jambo la Tony Rashid.
Naam, kilichotokea ni kuwa Tony Rashidi alipigana na South Africa huyo. Wakati matokeo yakitangazwa kulitokea makosa ya utangazaji kuwa Ndebinyana amepigwa, lakini jaji walikuwa watatu. Jaji mmoja kutoka South Africa alimpa Ndebinyana, jaji mmoja kutoka Kenya alimpa Mtanzania Tony, jaji mmoja kutoka Tanzania akampa Ndebinyana.
Huyo jaji wa Tanzania anaitwa nani?
Jaji wa Tanzania anaitwa John Chagu.
Sasa ilikuwaje jaji wa Tanzania John Chagu yeye alimpa ushindi Sabelo Ngebinyana na baadaye katangazwa kwamba Tony Rashid kashinda?
Katika kufanya mahesabu supervisor alikosea, akamtaja kuwa Tony ndio ameshinda, lakini aliyeshinda ni Ndebinyana. Na maamuzi ya ABU kama rais akufanya kwa labda scenario nyingine, yeye alifanya kwa sababu ya ile document iliyopelekwa. Document wala haikubadilika chochote. Document inasema vivyo hivyo kuwa Ndebinyana ameshinda kwa mujibu wa majaji wawili kwa mmoja, ambaye jaji mmoja kutoka Tanzania alimpa Ndebinyana kutoka South Africa. Kwa hiyo kilichotokea ni hicho, na alichofanya rais wa ABU ni kuangalia ile karatasi na kuona kulikuwa na makosa ambayo yake ya mahesabu. Kwa hiyo akasema kabisa kuwa aliyeshinda ni Ndebinyana, na karatasi ipo inazungumza hivyo hivyo, haikubadilishwa.
Kwa hiyo Mkenya yeye alimpa Tony Rashid, Mwafrika Kusini akampa ndugu yake kutoka Afrika Kusini ushindi, lakini Mtanzania ndiye ambaye alisema Tony Rashid hakustahili kuwa mshindi akampa South Africa.
Ni jaji kutoka Tanzania ndiyo aliyempa ushindi na bondia kutoka Afrika ya Kusini. Na mimi nadhani hata yule Ndebinyana mwenyewe baada ya kutangazwa matokeo hakuna mtu aliyepinga pale kuonyesha kwamba nini, lakini Mtanzania huyu Tony yeye ameshindwa kwa maana ya jaji ambayo kwa maamuzi ya majaji ambayo ni wawili, mmoja kutoka Afrika Kusini na mmoja kutoka Tanzania, lakini Kenya alimpa ushindi. Kwa hiyo watu wanaangalia lakini sisi ni Local Commission ambao tunasimamia ngumi za kulipwa Tanzania. Wale ule mkanda ni wa Abu, na pia yule Abu wala hakwenda kinyume na karatasi iliyotoka huku, bali alitangaza kwamba kuna kosa, basi akaamua kutangaza moja kwa moja kuwa Tony kwa vile alipewa ushindi pale, lakini ule ushindi sio sawa kwa mujibu wa karatasi.
Kwa hiyo makosa ya supervisor yalitokana na kuto kupiga hesabu vizuri, ndio maana akamtaja Tony Rashid kama mshindi. Kwenye kanuni unapomtaja pale kwenye ulingo, kanuni inasema unaweza ukatengua kwa sababu tayari watu umeshawatangazia kwamba huu ni mshindi na watu wameona kabisa Tony Rashid alipigana na hakukuwa na doubt yoyote. Sasa hapo inakuwa namna gani?
Matokeo yanaweza kutenguliwa wakati wowote ule, kwa sababu kanuni inasema kuwa nani kamisheni itareview video, itairudia kuiangalia ikiwa kuna malalamiko na kutoa matangazo na kutangazwa mtu tena au kuyaondoa, inawezekana. Lakini hii karatasi ambayo ya majumuisho inaonyesha kabisa kuwa Ndebinyana ameshinda. Kwa alichofanya na rais sio kumpoka, hakunyang'anywa mkanda huyo, bali matokeo yalitangazwa vibaya. Kwa hiyo kama alitangazwa vibaya na karatasi inaonyesha fulani ameshinda, basi maana yake Tony alikuwa sio bingwa, matokeo yalitangazwa vibaya. Kama ni watu waliangalia, kama ni kuona kuwa labda jaji alinyima kwa makusudi, wataangalia. Lakini sisi kama kamisheni tutapitia video upya na kuangalia, je, matokeo haya sahihi? Na ikiwa ni sahihi, lakini kama si sahihi, hayo matokeo akabaki na alafu, lakini sisi kama Tanzania tunatumia futa na asiende popote kwenye boxing, sababu sisi kama ROC tuna wajibu wa kusimamia pia kusimamia mwenendo na kila kitu cha boxing. Tunaweza tukairevoke ikiwa tutaona kuna hali ya kufanya hivi, baada ya kurudia video kuona majaji walifanya sawa au hawakufanya sawa, inawezekana hiyo.
Kwa hiyo mmekubaliana kwamba hamtakubali kwamba Tony anyang'anywe, ila lazima mrudi tena mezani muangalie, yani mjaji tena upya muone kama kweli alistahili Ngabenyana au alistahili Tony kutokana na malalamiko ambayo yametokea.
Kutokana na mkanganyiko uliotokea, sababu inawezekana hata supervisor ukawa pale ukaona hii alishinda fulani, kwa hiyo mawazo yako sasa kwenye ile hesabu kuona huyu alipa huyu, kumbe ni tofauti, kwa sababu hata supervisor unakuwa pale ni moja ya majaji, kwa hiyo unaangalia kabisa kwa Mungu na ameshinda. Kwa hiyo kwa haraka yake alipoona akaona Tony ameshinda, na yule ukiangalia hata ile muonekano wa yule mwingine inaonekana ametulia tu, lakini sio sababu ya kutulia. Inawezekana mwingine anatulia basi inaweza nimepigwa basi sawa, lakini sisi kama komisheni tutafanya, lakini kwa sasa inabaki kama ilivyokuwa. Rais wa ABU ambaye ndio mwenye mkanda ametangaza, na nimepitia zile majumuisho yanaonyesha kweli majaji wawili, mmoja kutoka Tanzania alimpa Ndeminyana. Kwa hiyo inabaki kuwa hivyo mpaka hapo, vinginevyo itakapotokea. Na sisi tutakachofanya ni kufuta tu, kufuta kutotambua, lakini yaani kutotambua na boxing tunatambua kama itatokea hivyo, lakini kwa sasa inaendelea kama ilivyo alivyotangaza Hussein kutoka Morocco, Tunis.
Lakini kwa upande wa kamisheni mmejaribu kuzungumza na upande wa kambi ya Tony, pengine kufahamu kwamba kuwapa taarifa juu ya hili ambayo inaendelea. Maanake tulizungumza, wao wanasema hawajapata taarifa yoyote zaidi ya kufuatilia kusikia nao kwenye mitandao.
Taarifa kwa sababu hata wote kwa mitandao ndio tunayotumia, kwa maana kwamba taarifa inatoka na yule rais anaishi Ufaransa huko. Kwa hiyo ina maana hata taarifa zote zinakwenda kwa mtandao. Kwa hiyo hiyo ni na mawasiliano, yeye anaweza kufanya mawasiliano na rais wa hapo, hata hiyo kambi yake huwa inafanya. Kwa hiyo matokeo ya mitandao yanakuwa ipo, na kuna ushahidi unatembea ambao wa kuonyesha kwamba yule rais amemnyang'anya ushindi ambaye aliopewa pale. Kwa hiyo kambi yake bado tuko, mimi nilikuwa Moshi na sasa hivi nipo Tanga, kwa hiyo bado hatujakaa ofisini kiofisho kabisa kuanza. Kwa hiyo leo kidogo Tanga tutaipitia na kuona. Kwa hiyo taarifa ambazo zipo ilikuwa ni hizo na wenyewe wamezipokea, na pia rais wa anafanya mawasiliano na kocha wa Tony Rashidi anafahamu, na hata kwenye taarifa yake alisema mchezo ulikuwa mzuri. Kwa hiyo mtu yoyote tu ambaye amekuwa ameshinda, ina maana ilikuwa ni sawasawa kwa mujibu wake, lakini yeye hakubadilisha matokeo ya kwenye karatasi, bali hesabu zilikuwa zinaonyesha Beniana ameshinda. Alichofanya yeye sema kwamba hapa yake ya kushinda ni fulani na karatasi yetu, karatasi yao ambayo ilikuwa Tanzania na supervisor wa Tanzania. Kwa hiyo hata jaji wetu wa Tanzania ndio nani South Africa. Kwa hiyo kwenye ngumi ni kama vile unapoona mahakama, kuna majaji wale wa mahakama ambapo majaji labda wanaweza kuwa wanane katika kesi moja. Kwa hiyo wakaona kesi hii katika wapo maamuzi ambayo yanafanyika ile majority. Kwa hiyo ina maana majority ndio ina shida kwamba hawa wako wawili wakasema ameshinda huyu na mmoja akasema ameshinda huyu. Ndio maana hata kama jaji mmoja ametoa labda 20 alafu jaji wa pili katoa 200, jaji wa tatu kule ikatoa 20, basi yule anaotoa 20 atakuwa ameshinda, yule anaotoa 200 atakuwa ameshinda kwa sababu. Kwa hiyo tunaangalia jaji, hawaangalii kweli boxing nao watu waelewe, jaji ndio anaamua kwa kusema huyu ameshinda.
Lakini kwa huyo kiongozi wa ABU ambaye anasimamia ABU, pengine kama commission imempigia simu au umewasiliana naye mkamwambia kwamba sisi usitengua matokeo haya, sisi twenda kuangalia upya na tutathibitisha ni nani ambaye ameshinda, pengine mmewasiliana naye.
Kwa mamlaka yake yeye, kama mamlaka yake na karatasi yake inazungumza hivyo kutoka Tanzania. Sisi tutaangalia sisi wenyewe, na kama tutarivoke sisi, kwa maana lakini yeye kwake inabaki kama ilivyo, lakini sisi tunaweza tukafuta, lakini tutafuta kama tutajiridhisha kuwa yule bondia wetu ameshinda, lakini kama hakushinda maana yake itabaki kama ilivyo kwa bondia. Lakini sisi tunaweza kufuta, tukafuta ile pambano, tukalifuta, maana tukalifuta, maana thawabu naye inakuwa hakuna chochote, au tumelifuta ile pambano kutokana sisi kama Rock Commission tunaangalia kureview ile unakuangalia je, ni kweli. Hata watu wanaanza kutoa maoni kwamba wewe mtu wa redio labda unawasikia watu wanasema nini, sababu ngumi ni mchezo ambao unachezwa hadharani. Kwa hiyo unatakiwa wale watu waone, je, kweli Tony alishinda au alishindwa? Kwa hiyo watatoa maamuzi yao na watabaki nayo, sababu hata mtazamaji na shabiki anaangalia na anaweza akasema huyo amepigwa, anabaki nayo yeye mwenyewe tu, aende popote.
Sasa kwa nini msimuombe rais wa ABU kwamba kabla hujatoa maamuzi na kama hujaweka misimamo ambayo imewekwa imeleta mkanganyiko, watu wanajua kabisa Tony alikuwa ameshinda. Sasa sisi mkaweka kama official kwamba mnaenda kutengeneza manake majaji ambao watakuwa huru pia wapitie kama kweli Tony alishinda au Sabelo Ngabenyana naye alishinda, basi tutampa ruksa hiyo ili ithiathiri kile kitu ambacho kitakuwa ni halali katika maamuzi yenu.
Tayari unajua, tayari rais wa hapo alishaamua hii. Unajua, unaweza kusema hapa alifanya kosa, hajafanya kosa. Mimi naona hajafanya kosa. Kwa maana gani? Yeye aliangalia ile mjumuiko, wewe umepeleka ulichopeleka, ukasema fulani kashinda, lakini ulichopeleka pale kwenye meza yake inaweza Ndeminyana ameshinda. Kwa hiyo ina maana akaona wewe umekosea, kwamba umekosea kutokana na karatasi yako uliyopeleka ikisema Ndeminyana ameshinda, alafu kule anaona anaonyesha Tony ameshinda. Kwa hiyo alichoona kwa haraka ni kuzungumza kwa shindi hapa sio Ndeminyana kwa mujibu wa karatasi, sababu karatasi haikubadilishwa. Kwa hiyo ina maana supervisor kama angebadilisha ile karatasi ingekuwa maneno mengine, lakini supervisor hakubadilisha karatasi tena vile vile kuwa Tony ameshinda. Kwa hiyo ina maana mahesabu yule aliyefanya hesabu alifanya vibaya, yaani alikosea. Na kwenye muono wake kama unavyoona wewe au aliona kwamba kwa urahisi kabisa kwa rahisi kwa Tony, lakini sio hivi. Maana yake alichofanya rais wa ABU, yeye alitangaza kutokana na karatasi ambayo iko mezani kwake.
Mara baada ya maelezo marefu kutoka kwa rais wa kamisheni ya ngumi Tanzania kwa maana ya Chaurembo Parasa kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yote yametokea mpaka kufikia hatua ya kufikia kunyang'anywa ubingwa kwa Tony Rashid, ubingwa wa Abu. Sasa nikaona sio mbaya, ngoja nimtafute. Sasa mara baada ya kusikia kutoka katika kamisheni ya ngumi na rais wa kamisheni hiyo Chaurembo Parasa ameweza kuzungumza mazingira yote ambayo yamesababisha mpaka tukio la Tony Rashid kutokea kunyang'anywa ubingwa kwa kupitia rais wa kamisheni hiyo duniani ambaye yuko nchini Ufaransa. Lakini mwisho wa siku nikasema sio mbaya nimtafute Amos Nkondo almaarufu kama Amoma, kocha Amoma. Amos Nkondo almaarufu kama Amoma, hebu tuambie pengine kwa upande wa kambi yenu mmeipokeaje hii taarifa na mmeipata kwa nyengo gani?
Nimeona tu kwamba yule boxer ambaye ametoka hapa ambaye ndo mgeni tulimwalika ameposti kwenye FB Yake. Pia nikaona kwenye mitandao ya kiWhatsApp hivi nini, kuna barua, vitu kibao vimetapakaa. Lakini ninavyojua mimi tunakuwa na taarifa rasmi tunapeana au email zile official inakuja kabisa kutoka hivi. Hivi vile vitu vyote bado hatujavipata, ndio maana nilikwambia kwamba sisi tunavyojua sisi bado ni mabingwa na mkanda tunao nyumbani. Sisi ndugu yangu, mambo yote hayo yanayoendelea, kwa sababu mimi labda niseme tu kwa ufupi kwamba mapambano makubwa ya kimataifa kama yale mpaka linatokea kwa tayari lina, kwa sababu hata sasa hivi watu wakisema wakakae waangalie upya, wanaangalia nini? Wakati pale tunakuwa tunajaji kutoka Kenya, tunajaji kutoka South Africa, tunajaji kutoka Uganda. Sasa tutakaa tutaangalia sisi tu itakuwa haitoshi. Pambano limetangaza jaji wa Kenya amempa TONY Rashid, huyo jaji wa South Africa amempa South Africa, jaji wa mwisho ambaye ni John Chagwa amempa Tony, lakini baadaye katika scorecard kule ndio kumeonekana kuna utata, marks za Tony zikajazwa mbele ya Sabelo, na Sabelo ndio kitu kilichotokea. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kuna haja ya kwenda kutazama upya zaidi ya kurekebisha zile scorecard, akapelekewa yule mzee ili aweke mambo sawa, kwa sababu tukifanya hivyo sisi tushacheza mechi dunia nzima, tunajua taratibu za kucheza mechi. Mimi ninachojua mimi, kama yeye Sabelo analalamika ameonewa, aombe rematch, sisi tutampa nafasi ya kurematch kwa sababu matokeo halali ya ngumi yanatangazwa ulingoni, sio chini. Yaani sio mimi na wewe Lugano tupigane pale juu, tuambiwe bwana matokeo ameshindwa Moma, alafu mimi niko kwa mke wangu au wewe uko kwa mkeo unaambiwa wewe bwana umeshinda. Kule uchochoroni hakuna. Matokeo halali ya ngumi yanatangazwa juu ulingoni. So Sabelo kama ana kitu chochote cha kucomplain aandike barua complain. Akicomplain sisi tutampa nafasi ya kurematch na TONY Rashid. Lakini TONY Rashid sisi bado bingwa na sisi tunajua ni mabingwa na mkanda tunao nyumbani. Otherwise kama kutakuwa kuna matokeo ambayo sisi hatuyajui nje ya yale, sisi tutakuwa hatuyatambui. Sisi tunachotambua tu kwamba Tony ni bingwa na hakuna kipingamizi, hakuna iko kitu brother. Yaani kama mtu kameshapigwa kapigwa, angepigwa Tony angekuwa kapigwa, angepigwa Sabelo ndo kama vile kapigwa. Kwa hiyo kinachotakiwa tu Sabelo kama ana any complain kwamba ameshinda amefanyaje, aombe nafasi ya rematch, tufunge mkataba, uwekwe rematch, zipigwe tena Dar es Salaam. Hiyo ndo nafasi ambayo anaweza akaipata Sabelo.
Kwa hiyo mkanda nyie hamrudishi.
Turudishe kwa nani wakati mkanda ni wetu na tumetangazwa juu pale na video zipo?
Kwa hiyo kanuni ya kutangazwa ndo kanuni ya mwisho kwenye boxing.
Hatujampoa Sabelo au unaona tulimkaba tukamnyang'anya mkanda? Yaani hiyo ndo ya mwisho. Majaji ndo wana score, mimi sikuscore pale, kwani mimi niliscore? Kwani huyo hata huyo jaji ambaye anasema amekosea sijui katika kucalculate zile hesabu, yeye hakuwepo pale ulingoni? Alikuwa kwenye kona, alikuwa anaona nini kinaendelea. Wewe uone kama tutakuwa tunachezeana.
Neno lako la mwisho ni lipi hapo?
Neno la mwisho tu ni Rashidi bado ni bingwa wa Abu.